Ndani ya Rwanda, ndani ya mji mzuri kabisa wa Kigali, tumekutana na moja kati ya wachezaji pendwa wenye historia kubwa katika ardhi yetu ya Tanzania. Amecheza vilabu vyote viwili, Simba, Yanga, kwa mafanikio makubwa sana. Haruna Niyonzima, mimi nimeanza kukutazama tangu nasoma mpaka leo naendelea na kazi zangu za uandishi wa habari. Hauzeeki brother, hongera kwanza kwa kuutunza mwili wako. Rwanda inasemaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, na pia niwakaribishe nyumbani, muwe na amani. Kiukweli na mimi nimefurahi kukutana tena na Watanzania, kukutana na watu ambaye tumeishi pamoja. Niseme tu tuko vizuri, tuko salama. Sorry.
Maisha yako ya soka hapa Rwanda yako vipi? Binafsi wengi sana wangependa kufahamu, baada ya kutoka Libya ulirejea nyumbani, umepita Rayon Sport, umepita Kigali pia.
Hiyo nimepita.
Sasa hivi Haruna Niyonzima yuko wapi?
Mbo kiukweli nimetoka Libya nikaja Lion, lakini hatukuweza kuna vitu ambavyo hatukusikilizana. Na mimi kuliko kukosea mtu heshima na nini, ikabidi nivunje mkataba, nikarudi kwenye timu yangu ambaye pia nimeichezea kama misimu mitatu ambaye ni AS Kigali, na mwaka jana tumemaliza tukiwa nafasi ya tatu.
Ndio.
Lakini kwa sasa siwezi kusema niko AS Kigali kwa sababu pia kuna mipango mingine niko nayo, lakini kwa sasa nipo na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa sasa unafanya nini?
Niseme bado niko likizo.
Ndio.
Maana unajua kazi yangu ni mpira of course, na sasa hivi singependa kuzungumzia sana wapi nataka kucheza au wapi nataka kwenda au kitu gani ambacho nataka kukifanya kwa sasa hivi, lakini baada ya mwaka jana nilitamani pia nipumzike kidogo.
Pumzike.
Yanga wanakuja kucheza na Rayon Sports kesho kutwa hapa katika uwanja wa Amahoro.
Ndio.
Unazungumziaje ujio wa Young Africans hapa?
Kwanza mimi napata faraja sana kuiona timu yangu inakuja kucheza nyumbani na nikiwepo. Unajua last time walikuja mimi nilikuwa sipo, lakini pia niwashukuru Wanyarwanda waliwapokea vizuri. Sidhani kama kuna Mtanzania ambaye alikuja hapa akapata shida. Sasa kwa kipindi hiki na niseme napata furaha sana moyoni, na unajua na siku nyingi sana sijaja Tanzania, isipokuwa nafuatilia kila kitu. Na mimi sipendi kuwa mwongo. Unajua Yanga ni timu ambaye naipenda na ni timu ambaye naiheshimu, ni timu ambaye kiukweli haiwezi kutoka kwenye moyo wangu. So kwa sasa hivi kuja Rwanda na nikiwepo hapa, kiukweli kwangu ni kitu ambacho naweza nikasema ni kikubwa sana, na niwakaribishe sana tena sana, na mimi naamini tutakuja kuangalia mpira mzuri kesho kutwa.
Haruna, tukumbushane enzi kidogo. Tunajua kwamba nyinyi wachezaji mpira ni kazi yenu.
Ndio.
Tukumbushie moments unatoka Yanga kwenda Simba, jezi yako inachomwa moto na wananchi. Kama mchezaji, nini kilikujia kwa akili yako kabla ya msimu kuanza, na uliweza vipi kuovercome maneno ya mashabiki wa Young Africans baada ya kucheza kwa mafanikio makubwa katika klabu yao, na baada ya hapo ukajiunga na Simba, then baadaye tena ukarejea Yanga?
Kitu cha kutoka Yanga kwenda Simba, niseme katika maisha yangu ya mpira ni kitu ambacho kiliniogopesha. Siwezi kuwa mwongo. Unajua kuona watu wanachoma jezi yako na unaishi kwenye nchi yao. So nilifikiria mambo mengi, labda watu wanaweza wakanidhuru, watu wanaweza, si unajua Watanzania wanapenda mpira. Mtu anaweza akakufanyia hata ubaya, sio kwamba anakukataa au labda ana roho mbaya. Hapana, yale mapenzi. So nilifikiria, kama mnakumbuka pia, niliogopa hata kuja mapema. Hata timu ilienda pre-season sikuenda nayo kwa sababu nilikuwa bado najifikiria na naingiaje Tanzania. Lakini all in all, mimi ni mchezaji kama ulivyosema. Kutoka Yanga sio kwamba nilikuwa naichukia Yanga. Kuna kipindi kama hivi niko nyumbani, sipo Yanga, sipo Simba, lakini maisha yanaendelea. Nilikuwa naangalia kipi naweza nikafanya ili niendeleshe maisha yangu na maisha ya familia yangu, lakini ilikuwa sio kwa ubaya. Isipokuwa kiukweli, kusema ukweli, Ni kitu ambacho kiliniogopesha sana sana sana, lakini nikaja nikamudu na nikacheza, maisha kaendelea.
Na ulivyorejea Yanga, Engineer Hersi alivyokufuata kwa mara ya pili baada ya kumalizana na Simba, wewe ulikuwa unawaza nini baada ya mara kwanza kuona umeondoka, Yanga amekasirika, na sasa tena viongozi wanataka wewe urejee kwenye kikosi chao?
Naweza kusema kwamba kwanza nimshukuru engineer kwa sababu amefanya kitu naweza kusema kilikuwa ni malengo yangu. Unajua Watanzania wengi wamenijua kwa sababu ya Yanga. Sasa singependa kutoka Yanga kwa ubaya. So hata wakati naingia Simba, sio kwamba nilikuwa nacheza Simba siwezi kumfunga Yanga, hapana, kwa sababu ni kazi. Lakini nilikaaga na nikamwomba Mwenyezi Mungu, nikamwambia kama itakuja kuwezekana nikarudi Yanga, nikatoa naweza kusemaje huo mchango au mafikirio mabaya kwa watu, itapendeza sana.
Mchango.
Ningecheza hata mechi mbili, hata mwezi mmoja, wakasema bana tumemalizana na wewe, lakini nimerudi, ingekuwa ni kitu ambacho na mimi kingenipa
Amani ya moyo.
yani peace kabisa kwenye moyo wangu. So nifurahi sana Hersi alikuja hapa na sikumwambia mambo mengi kwa sababu hicho kitu pia nilikuwa nakihitaji. Hata kama wangenihitaji bila hata pesa ningekuja, kwa sababu nilikuwa nahitaji nije nitoe haya mambo mabaya, sijui mafikira mbaya, watu kukusema vibaya, lakini Mungu alisikia kilio changu na dua yangu akafanya hivyo na mambo akaenda vizuri na Yanga wakaniaga vizuri. Kiukweli nilifurahi sana.
Haruna, bila shaka tumezungumza kwamba Ijumaa kutakuwa na tamasha hapa.
Ndio.
Tutakwenda kushuhudia Yanga wakiwa wamesajili wachezaji wao wapya, lakini pia kwa Rayon hivyo hivyo.
Ndio.
Pengine sasa kwa usajili huo tutegemee kuona mchezo wa namna gani, kwa sababu Rayon unaifahamu vizuri na Yanga unaifahamu vizuri.
Mchezo utakuwa mzuri. Unajua sisi tuna timu mbili kubwa kama Tanzania. Kuna APR, kuna Lion. Yanga ni timu kubwa, kuja kucheza na Lion, mimi naamini tutashuhudia mchezo mzuri. Sio mchezo mzuri tu, hata kwenye uwanja mzuri. So na mimi naamini mtaona washabiki wengi sana. Maana hii ni mechi itakuwa ni mechi nzuri na ni mechi itakuwa itawafurahisha wengi. Yaani ukiachilia mbali na matokeo na nini, lakini mimi naamini kwa Yanga nayoijua na Lion nayoijua, mimi naamini tutaona mchezo mzuri na watu watafurahi.
Haruna, unakaribia kuondoka. Kwa kumalizia,
Ndio.
ukitazama Young Africans ya sasa hivi na enzi zako, vitu gani hasa unavikumbuka, unajisemea kabisa hii Yanga hii kuna nafasi inaweza kufika, na pengine ningepata nafasi enzi zangu, basi na mimi kuna level ningefika na club?
Mimi nataka niwaambie Watanzania au wapenda mpira kwa ujumla, najua sisi tumecheza Yanga ngumu. Tumecheza Yanga ngumu kwa sababu gani nasema hivyo? Pesa ilikuwa haipo kama leo. Timu ilikuwa haijafanya vizuri kama sasa hivi. Lakini pia hata moral ilikuwa haipo kwenye level ile ambaye kama sasa hivi. Lakini mimi naamini Haruna wa sasa hivi na Yanga ya sasa hivi, ningekuwa nimepata nafasi ya kucheza kwenye Yanga ya sasa hivi ambaye kiukweli inaonekana ina organization nzuri, vitu vyake vyote ni vizuri, mambo yanaenda vizuri. Mimi naamini hata mimi ningefika mbali zaidi kuliko pale ambapo mimi nimefika. Lakini niseme all in all, unajua maisha ni
Hatua.
hatua, yani vitu vinabadilika. Lakini pia hiyo Yanga yetu yenyewe ilikuwa sio Yanga mbaya, kwa sababu hatujawahi kufanya vibaya. Naamini tulichukua makombe, tuliwafurahisha mashabiki wetu. Lakini ukilinganisha na leo, kuna vitu vingi, vingi sana vimebadilika. Ukiona gisi sasa hivi Yanga inaleta wachezaji, the way wanao treat, yani unaona ni vitu viwili tofauti, lakini zote zilikuwa ni Yanga na tulifanya kile ambacho tulistahili kufanya na sisi.
Ni moment gani ambao unaikumbuka zaidi, mechi ama tukio kipindi ukiwa Tanzania na kwa nini?
Tokeo la kwanza wamelizungumzia la kuchoma jezi. Ni tokeo ambalo kiukweli hata mtoto wangu nitamhadisia. Nasikia kama Mwenyezi Mungu atanijalia, kama Mwenyezi Mungu atanijalia kuwepo, umeona. Swala la pili, mimi napenda kusema nimeishi Tanzania kama nyumbani kwetu. Nimeishi Tanzania kama ninavyoishi hapa Rwanda, yani nimeishi nikiwa comfortable. Umeona? Leo hii nimewaambia watoto wangu wanasoma pale ni kwa sababu ni nchi ambayo nimeipenda. Siwezi kujua labda kesho nikaja kuishi. Umeona? Lakini hizo ni moment ambazo tukiachilia mpira, tukiachilia nini, maisha ambayo nimeishi pale kiukweli alhamdulillah nayafurahia.
Swali langu la mwisho Haruna.
Naam.
Wakati unacheza Yanga ulikuwa ni mchezaji ambaye ulikuwa ni kipenzi cha Yanga na ulikuwa ni kama ball dancer.
Ndio.
Uchezaji wa Pacome Zouzoua kwa dakika moja au sekunde kumzungumzia Pacome ni mchezaji wa aina gani?
Bado ni mchezaji mzuri. Unajua mimi nafuatilia sana. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye akiamua kitu anafanya. Unajua kwenye zile nafasi zetu ambazo tunacheza sisi kama midfielder, sio lazima vitu vyote ufundishwe na mwalimu. So kuna maamuzi mengine lazima unatakiwa kufanya we mwenyewe. Ndio hapo unaonekana mchezaji ambaye anafanya different na wengine. So mimi kwa kumuongelea labda kidogo, nimeona ni mchezaji ambaye kiukweli ni mzuri, ana hold mpira vizuri, anaweza kapass vizuri na anaweza kaamua kitu ambacho labda usitegemee kama atakifanya. So kwangu niseme ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anaisaidia Yanga.
Unaamini unaweza kuwa msimu bora kwao baada ya kutokufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa msimu uliopita kwa aina ya usajili waliofanya?
Nimeona usajili wameufanya, lakini siwezi kuwa muongo, sijafuatilia sana kivile, isipokuwa kuna wachezaji wawili watatu nimewaona, ila nikwambie mchezaji unaweza ukaja wewe peke yako ukiwa hata Messi, Cristiano na nani, lakini kama huna ushirikiano na wachezaji wenzako huwezi kufanya vizuri. Mimi niseme tu kama wataendelea kuwa timu na kuendelea kufanya kama timu, ninaamini watafanya vizuri kwa sababu ni timu kubwa na ni timu ambayo imezoea hayo mashindano.
Asante sana.
Ya, shukrani sana.